Naam, washikadau katika sekta ya bima wanaitaka idara ya mahakama kuanzisha kitengo cha mahakama cha kusikiliza na kuamua kesi zinazohusiana na bima kama ilivyo mahakama ya leba, biashara, ardhi na mazingira. Wakizungumza katika kongamano la 17 la muungano wa mawakala wa bima nchini AIBK huko Diani, kaunti ya Kwale, washikadau hao wamesema kesi nyingi za bima zimekuwa zikichukua muda mrefu kuamuliwa na kuwafanya wateja wengi kuendelea kupata hasara kutokana na kucheleweshewa malipo yao.
Muungano wa mawakala wa bima nchini AIBK unasema kesi nyingi za malipo ya bima zimekuwa zikichukua muda mrefu mahakamani na kufanya wateja kukosa imani na kampuni za utoaji wa bima. Sasa wakipendekeza kuanzishwa kwa kitengo maalum cha mahakama za bima zitakazosikiza na kuamua kesi za malipo ya bima haraka.
Wakati umefika sasa tukuwe na koti za bima katika judiciary, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo ziko huko zimekwama, haziendelei, zimejumuishwa na makesi zingine zote za aina zozote. Sasa tunasema ni vizuri, ingekuwa vyema kama tungepata a specific department ya insurance courts.
Insurance is a specialized subject. Sasa wakati wanatuweka katika koti za kawaida za commercial courts, the claims take very long and people don't see the benefit of having insurance. Tunajaribu kuongea na serikali, kuongea na judiciary, watusaidie tuanze koti kama vile ambazo tuko na koti za ardhi, kuna koti za familia, kuna all sorts of specialized courts so that we expedite hii mambo ya claims settlement.
Specific court for insurance and mediation, especially we emphasize that. And of course, we are expecting that at the end of this conference, we'll get resolutions. Let it be one of them. Then we'll be able to escalate to the right desk.
Akizungumza kwenye kongamano la 17 la AIBK hapa Diani, mwenyekiti wa muungano huo Anthony Mwangi ameshikilia pia kuna haja ya wateja na kampuni zinazowasimamia bima kufanya mashauriano na kusikizana nje ya mahakama ili kupata utatuzi wa mizozo isiyohitaji kuwasilishwa kotini.
Si kila jambo lazima tuende kotini tukabishane kule kotini. Ingekuwa ni afadhali kama tungekaa chini kama prayers, wakati uko na dispute na mteja wako, mkaja chini na mkakaa chini mkajadiliana mambo vile itasuluhishwa, badala ya kila wakati kukimbilia kotini, kwa sababu kotini ni kufua na nguo, ni nguvu, nipishe nikupishe. Lakini sasa majadiliano, mnakaa chini mnasikizana, na sio lazima tusikizane ulipwe. Tunaweza kusikizana nikwambie kwa nini hulipwi hii claim, kwa sababu kuna jambo na hii na hili labda ulitenda, lakini sasa utatoka hapo umeelewa.
Na kutokana na ongezeko la matatizo ya afya akili na kupitishwa kwa sheria ya afya akili, muungano huo umesema unaweka mikakati ya kuona kampuni za bima zinatoa huduma za kusimamia matibabu ya akili.
Hauwezi tena ukamtenga mtu ambaye ako na shida ya akili. Zamani, hapo zamani, on insurance policies we did not insure people with mental illness or mental disability. Sasa kwa sheria you have no choice, you cannot discriminate. And if somebody is found having an exclusion on their policy of any kind that is discriminatory to that sector of society, inaweza wakachukuliwa hatia.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.